Taharuki na hofu kubwa zimetawala na kuibuka Tanzania, na hii ni baada ya kundi la waasi kuweza kujitokeza na kutangaza rasmi kupitia mitandao ya kijamii. Kundi hilo limejitokeza na kutangaza bila uoga kuwa la pambana na jeshi la polisi, lakini vile vile pia likilalamikia masuala ya watu kutekwa na kuwaua na kutesa na mambo mengine kama hayo, kitu ambacho kimetia hofu Tanzania wengi, kwani kama tunavyojua kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao, lakini kundi hili la waasi limejitangaza kuwa hilo litapambana na polisi. Kiukweli suala hilo linatakiwa kuzingatiwa sana na vyombo vya ulinzi na usalama chini ya serikali yetu. Hii sio swala la no. Hili sio swala la kufumbia macho hata kidogo, kwani mpaka kuweza kutokea kikundi kujitangaza hadharani hivi, basi huenda kuna kitu nyuma ya pazia. Kundi hilo lajitangaza rasmi kuwa ni kundi la waasi ambalo lasema latumia jina la Tanzania Freedom Fighter, kwa kifupi ni TFF, ambapo video clip hizo zikionyesha kiongozi wa kundi hilo akiongea zimesambaa tayari mitandaoni na kule Instagram, Facebook, YouTube na kwingineko. Na sisi pia tukaona kazi yetu ni kukuletea wewe kile ambacho kinachoendelea. Tukasema tukuletee ili wewe ujue, lakini pia serikali na vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua mapema kabla ya madhara kutokea. Hakikisha umesubscribe, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kisha msikilize hapa kiongozi huyo wa kundi akiongea.
Ndugu wa Tanzania, kwa hali ilivyo katika taifa letu, nchi yetu pendwa Tanzania, na matukio yanayozidi kuendelea katika taifa letu la Tanzania, na uovu ambao polisi wa Tanzania wanaoendelea kutekeleza wakikitetea chama kimoja cha CCM. Hivyo basi, tukikumbuka ndugu zetu waliouawa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, tumeshindwa kulala, tumeshindwa kulala na tumekuwa na msongo wa mawazo. Hali hii imezidi kuwa kidonda ndugu katika taifa letu la Tanzania au katika mioyo ya Watanzania. Hivyo basi, tumeamua tutengeneze kikundi cha uasi ambacho kitakuwa ni kikundi cha kutetea wananchi wa Tanzania. Tumeamua tujitokeze wazi bila uoga, bila kuwa waoga kwa lolote lile, kwa sababu tumevumilia kwa muda kuona kwamba serikali hii haramu itajirekebisha au itajiita mkutano na kutaka kujua wananchi wanadai nini, lakini bado kila kunapokucha wamekuwa wakiwaumiza wananchi, wakitia hasira kwa mioyo ya wananchi. Polisi wamekuwa wakiwateka wananchi, polisi wamekuwa wakiwabaka dada zetu, polisi wamekuwa wakiwabaka dada zetu na kuwaua watu na kuwapiga watu bila sababu. Hawajaijiita mkutano wakajihoji kwa mauaji waliofanya tarehe 29 mwezi wa 10. Hawajajiita mkutano wakajiuliza ama wakatafuta makosa yao, ili hali wamekuwa ni watu wa kusifiwa pale wanapofanya mauaji. Ndugu wananchi, ninaombeni kikundi hiki kinapokuja kwenu, sio kikundi cha kuangamiza wananchi, sio kikundi cha kutishia maisha ya wananchi, ijapo polisi watakanusha habari hizi na kutuita majambazi wahini. Ila sisi tumekubali kuitwa wahini kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu polisi wamekuwa wakiwakamata watu na kuwapandikizia vesi vya uongo na kuwapandikizia kesi ya uhaini. Basi neno uhaini limekuwa ni neno la kawaida kwa jeshi la polisi. Tunachojua kwamba mhaini ni mtu ambaye ameamua kuipindua serikali ama kumtoa rais madarakani. Ila sisi ambao tunaitwa wahaini, tunapopinga uovu tunaitwa wahaini, tunapoandikishwa kesi za uongo. Basi tumeamua tujitokeze hadharani ili tuwe wahaini kamili. Polisi anaponiua, polisi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.